Jambo lolote
Anything
linalohusiana kumweka mtu karibu,
that concerning or placing somebody close,
lichunguze kwa undani zaidi.
take a careful consideration first.
Rafiki, mfanyakazi wako, sio unaweza kufanya kazi Haya, anza.
A friend, your servant. Can you work? Yes. Okay, start.
Hujawahi kusikia kuna mabosi anafungwa akili na mfanyakazi?
Have you never said their bosses who their minds are controlled with their workers and they don't ask anything?
Haulizi chochote tena. Kuna kitu kinaitwa kupumbazwa.
There is something that called
Yaani mtu ni mfanyakazi lakini usiku kucha yuko uchi, anapumbaza akili ya bosi wake.
in the same but the whole night is not is naked. Is taking your control of the mind of the boss.
Yaani wewe huku anakuita bosi, huku usiku amekula, amekushughulikia usiku kucha.
They call you boss, but the night they deal with you the whole night.
Kwa kuweka watu wasio sahihi karibu,
By putting people who are not right close,
unaweza ukajicheleweshea safari zako nyingi,
you might delay many of your journeys
kwa sababu unajiwekea mawe ambayo hayana sababu.
because you are putting blocks without any reason.
Ona hapa, Yesu yuko na Petro.
Look here. Jesus, he was with Peter.
Petro anamwambia Yesu utakufa.
Peter, he said, Jesus won't die.
Yesu anamwambia rudi nyuma shetani, maana ukikwazo kwangu, wewe ndio jiwe linalonizuia.
And Jesus told Peter, do back the devil, because you are stumbled to me. You are the stone that stopped me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na kwa sababu Petro alikuwa ni mtu sahihi, aligundua amekosea.
And because Peter was the right person, he realized that he was wrong.
Sasa kuna watu hawafanyi mwilini, wanakuzuia rohoni.
People are not doing it. They stop you in the spirit.
Na kwa sababu umewapa nafasi ya kukufikia,
And because you've given access to reach to you,
wanafanya wanachokuwa walicho nacho.
they do what they have.
Sio usiwe rahisi kuwasogeza watu karibu katika maisha yako.
It's not that you do not be simple to draw people close to your life.
Yes. Sina maana usiwe na urafiki na watu. Sina maana usiwe na amani na watu.
I don't mean that you should have the friendship with all peace with people.
Kuna watu, hata Yesu mwenyewe alipokuwa na wanafunzi 10 na ngapi, kuna waliokuwa mbali, kuna waliokuwa karibu, na kuna watatu.
There are people. Even Jesus himself, when he was with 12 disciples, there was who were close and those who were far, and there were three.
Alikuwa akienda hata kwenye siri, hata kwenye mlima, hata kufufua maiti anaenda nao.
Even when he goes to the mountain or to the secret or to resurrect the dead, he goes with them.
Petro, Yakobo na nani?
Peter,
Na Yohana.
Yohana.
James,
Hakuna aliyesema Yesu, mbona leo badilisha kidogo, badilisha watu wa kwenda nao.
change people to go with.
Hakuna.
No.
Wala hakuwa anasema wataniona sina hekima, kila siku naenda nao watatu tu.
He never said, they will see me, I don't have wisdom.
Hiyo ni issue ya kiroho.
Every day I go with these three people. That was the matter of spirit.
Sema amen.
Say amen.
Ukitaka kuwapendeza watu huwezi kufika.
If you want to please people, you cannot reach.
Angalia watasemaje, watanionaje, wanasemaje, wananionaje, huwezi kufika.
If you look at them, what will they say? How will they see me? How will they say? How do they look at me? You cannot reach.
Wala hutaona neema ya Mungu sana kwenye maisha yako.
Neither see the grace of God helping you.
Sababu ile tu kusema watanionaje, wananionaje, maana yake unatafuta utukufu fulani kwa watu.
Because that saying, how do they see me? It means you are looking for a certain glory to people.